We, unaona sasa mtu kama huyo dem sasa angekubali maneno yangu hiyo time sikuwa nimeoa, unaona? Labda ningemconsider in my life. Angekuwa na zile tabia ya mtu anataka, unaona? Mademu wache kutuangusha wa mtaa. Although hatutoi pesa ati nini, au hatuna, si ati tunataka kukataa kutoa. Unatoa nini na mnapata mshahara the same? Kuna mwingine pia nilikuwa namwambia ni aje sasa mtu wangu, tuchapange ka friendly match huku. Ile matusi nilipokea, ananiambia juu huku Dubai nimekuja game. Nimekuja kucheza game huku, huku nimekuja kutafuta do. Mimi siwezi kubali ati unanichezea hivyo hivyo alafu unaniacha hivyo. We! Kamwambia ni sawa, haina noma, haina noma. Mimi nilikuwa najaribu bahati nini. Kamwambia do nayo siwezi kuwa ati ninakusanitize na do. Tuko kampuni moja, tunapata mshahara moja, unaona? Sasa pesa nitatoa wapi mtu wangu? Unahurumia mjeshi nini? Unamsanitize na nini? Hiyo story inaisha. Ah, hawezi kubali. Ya. Hiyo sasa ni kama unaguza nungunungu matako. Hawezi hiyo maneno. Anyway, si ni maisha tu na ni decision ya mtu. But maoga wanaangusha watu sana sana, lakini ni life tu, mtu anajitakia. Ni decision ya mtu na lakini mapenzi wako nayo. Wako nayo sana, sijui mabebu nini, wewe umechoka unaita mtu nini majina kubwa kubwa. Hauna hiyo time. Anyway, life tu na mtu ana decide venye anataka. Life ya mtu. Aha.